Kujaa kwa ziwa Nyangara yaleta tatizo nyingi kwa wakaaji wa Kilomoni mjini Uvira, jimboni Kivu ya Kusini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shamba na nyumba zimevamiwa na maji ya ziwa hili na kusababisha kudhoofika kwa maisha ya raia waishio Kahororo. Wanafunzi wanaosomea Kahororo wanalazimishwa kuvuka ziwa hilo wakitumia mitumbwi.
Mukwenda kumasomo tunaingia mumutumbu, wanatuvusha mwele mai, tunasikia boga sana, ni maya mingi sana. Tunapita, tushafika kule, tunashuka mutumbu, tunavuka tena mai, ndio tunaendelea sasa kumasomo.
Hali hii inaonekana pia kwa wanafunzi ambao ni wakaaji wa Kahororo ambao wanakuwa wakisomea Kilomoni, nao wanavuka maji haya wakitumia mitumbwi kama jinsi huyu anazungumzia.
Tunatoka Kahororo, tunavuka mtumbu, tunaingia kule Kilomoni kule kwa Esperance ndiko tunasomeaka. Kisha tena mkurudia tena tunavuka mtumbu tunarudia kule Kahororo.
Shida kwa wanafunzi ambao wanapitia ndani ya ziwa Nyangara ni nyingi. Mwanafunzi huyo anataja kwamba mara nyingi wanaanguka ndani ya maji ya ziwa hilo, na hii huleta kuharibika kwa vifaa vyao vya shule, kama anavyosema mwanafunzi huyu anayoishi hali hii.
Kila siku tu tunaanguka mai. Saa mwa tunalowasha makae, tunaenda kumasomo tunatetemeka, uniforme zote zinalowana.
Ndani ya ziwa Nyangara munakuwa viboko, ikiwa ni miongoni mwa wanyama wanaoishi majini. Wakati wanafunzi hawa wanajielekeza shuleni wakiwa ndani ya mitumbwi, mara kwa mara wanakutanana na wanyama hawa, na hii ni hatari kwa maisha ya wanafunzi hawa.
Unakuwa nasikia boga kwa juu ya viboko, saa moya utakutanisha viko hapa mjia, saa moya na bakuanguka mu mai banakuwa banaanguka ile saa binaku munakutanana navyo umu mjia, munakuwa mnaanguka. Aba ba mtumbu ndo banakuwa sema msikimbie, batatembeza mtumbu vya mbio mbio, inakuta inatoka mai inakia inani.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
All be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
5 ya Kikongomani ama 1000 kwa siku. Serikali ya Kongo ya Kidemokrasia yapashwa kukamata jukumu zake ili kuweka raia wake katika hali nzuri ya kimaisha. Lazima kujengwe daraja ambalo litasaidia raia wa Kahororo na Kilomoni kuendesha kazi zao kama kawaida.
Tunalomba serikali tuangalilie gisi gani tupate transport gisi ya kupita hivi kwa kufika kumujini. Donc tuko tunalalamika sana juu serikali tufuatilie, tujue namna gani tutaanza kupitana. Hata wanafunzi hivi viko wanasumbuka, wanakia wanavaa manguo yao mzuri, kufika hapa wanaroana, wanafanya hivi tu, sa maana inatuletea tatizo sana. Ndio maana tunalomba serikali ituangalilie hii siku gisi gani tunaweza kupata, gisi gani tupate gisi ya passage ya mzuri sana hapa.
Ofisi nyingi za vitengo vinavyotumikia kunako mpaka wa Kongo pa Kavimvira zimeingiliwa na maji ya Tanganyika na Nyangara, na hii ilizorotesha kwa muda mrefu kazi kunako boda hii. Barabara ya kujielekeza kunako mpaka wa Kongo na Burundi pa Kavimvira ilikuwa imevamiwa na maji kwa muda mrefu, na hii ilikuwa tatizo kubwa kwa raia wa Uvira. Kwa leo, kitengo cha Umoja wa Kimataifa nchini DRC, MONUSCO, imeweka udongo katika barabara hii, na hii imepunguza maji na kuacha barabara wazi kwa leo.